Sasa hivi kura za Seth Panyako ziliibwa. Mtu anatembea akijigamba ya kwamba ameshinda kesi, kesi ambayo iko kotini. Kura zimeibwa na ni kama hata mahali tumeketi kama vijana tunashuku koti hata imekuwa compromised. Kwa sababu unapata kama polling station kama Mahira kwa ballot kwa form 35B walisema mheshimiwa kuna kura 96. Tukienda kwa vile scrutiny ilifanywa, kura zinapatikana zilikuwa 102. Yeye anakuja anaandika kwenye ripoti yake, the deputy registrar anakuja anaandika kwenye ripoti yake anasema no discrepancy. Ukienda kwa polling station kama Chimche unapata zile seals zenye zilikuwa kwenye ballot boxes hazimatch na zile ambazo ziliandikwa kwenye diary. No unused ballot papers. The deputy registrar anakuja na anasema no discrepancy.
Sisi tunajua kwamba Seth Panyako alipita kura na kuna ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kwamba Seth Panyako ndiye alipita kura. Na tumeona mbunge ambaye anaenda, the outgoing MP, anaongelea mambo ya yenye ambayo yako kwa koti ambayo ni makosa sana. Juzi tumekuwa na tumekifungua ballot boxes tukapata ya kwamba kituo cha kupigia kura kama cha Tombo kulikuwa na 178 ballot papers that were unused, that were missing. When you go to Shitirira, the handwriting that were on the all ballot papers, almost 200 ballot papers, was the same. I don't understand how possible that can be. Sisi kama vijana wa Malava tunahitaji kiongozi saa hii. Saa hii Malava hatuna, ama mko na MP? Hakuna. Nyinyi mko na MP kweli? Malava sisi hatuna MP saa hii. Tunaona mambo ya CDF, sub county zingine zinapata CDF, sisi yetu bado kwa sababu hatuna MP.
Okay, the former MP anasimama kwa podium ya matanga, anaambia watu vile amemalizana na kesi iko kotini. Hata wewe umekuwa kule, walikuwa wamekufanyia, wamepeleka kesi kotini kwenye podium akisema kuwa yeye ashamalizana na kesi, watu wasibabaike, yeye ndio mbunge wa Malava. How is this? We are wondering, kwani watu wamekuwa compromised somewhere?
Sisi tunajua wakati tulikuwa tunahesabu kura tukapata Mheshimiwa Seth alipita.